Personal assistant.
Kwa kile kilichoonekana kama majibu yaliyolenga viongozi humu nchini ambao wamekuwa wakidai kuwa Rais Kenyatta hafai kung'atuka mamlakani, naibu rais anayo majibu.
I don't think President Uhuru Kenyatta has told anybody that he wants his term extended. So where are these people finding all this? I would dare ask, ulisikia wapi ati Rais Uhuru Kenyatta anataka term yake isongeshwe? Wewe ambaye unatupatia hiyo story, ulisikia wapi?
Kwa hivyo hiyo haitawezekana, lakini hapa kumuunga mkono, tutamuunga mkono mpaka amalize safari yake vizuri na aende nyumbani.
Siasa za mchakato wa BBI ambao umeonekana kunoga hivi punde, huku kukiwa na tetesi kuwa mrengo wake naibu rais unapania kupinga BBI. Naibu rais anasema kuwa hayo yatajadiliwa pindi ripoti hiyo itakapowekwa wazi.
There is a huge push. In fact, some people are branding some of us that we are opposing the BBI. Hata hiyo ulisikia wapi?
Wandani wake wakiwa na imani sawia, kwani wanasema hawawezi kujadili kile hawajui ni nini haswa kilicho ndani.
None of us is opposing the BBI. But we cannot support something we don't know what it is. Can you support something you have not seen?
Tell him that we are going to support BBI at the right time.
Wikendi iliyopita Raila Odinga akiwa Diani, eneo la Pwani, alidai naibu rais anaunda kikosi kitakachoongoza pingamizi dhidi ya BBI.
This other report has not come out. So why would anybody want any Kenyan to support a document that they have not seen? Why is there a lot of drama to push for a document that Kenyans have not read?
Na huku siasa za mwaka wa 2022 zikinoga, naibu rais amefanikiwa kumrai aliyekuwa mwanachama wa chama cha Amani National Congress Party, Eliud Owalo. Martin Opiyo, K24.